Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwan, kama kawaida yetu, wema unaotangazwa darasa linaloendelea leo ni siri ya furaha ya ndoa, mwongozo wa Kiislamu wa kuchagua mke. Katika Uislamu kuchagua mke ni jambo muhimu sana, na kuna mwongozo maalum uliotajwa katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapa kuna mambo makuu ambayo dini imeeleza. Dini na tabia njema. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, mwanamke huolewa kwa sababu nne: kwa mali yake, kwa nasaba yake, kwa uzuri wake na kwa dini yake. Chagua mwenye dini utabarikiwa. Hadithi sahihi ya Bukhari na Muslim. Hii inaonyesha kipaumbele ni dini na akhlaki njema juu ya mambo mengine. Heshima na maadili. Mke anatakiwa awe mtu mwenye heshima anayeshika mipaka ya maadili ya Kiislamu. Familia bora hujengwa juu ya heshima na maadili mema. Kizazi na nasaba nzuri. Ingawa dini ni kigezo kikuu, nasaba njema pia inatajwa kama jambo lenye uzito, kwa sababu husaidia kudumisha heshima ya familia na urithi wa maadili mazuri. Uwezo wa kutekeleza majukumu ya kifamilia. Mke bora ni yule anayeweza kushirikiana na mumewe katika kujenga familia yenye furaha, kusaidiana katika ibada na maisha ya kila siku, kumpenda na kukubaliana naye. Uislamu unahimiza mapenzi na ridhaa ya pande zote. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alihimiza mashauriano na hakulazimisha ndoa bila ridhaa ya mwanamke. Kutokuwa na mahusiano haramu. Dini imekataza kuchagua mke kupitia njia zisizo halali, mfano uhusiano wa zinaa au kudhulumu. Ndoa inapaswa kuanza kwa njia safi. Hitimisho. Uislamu umeweka msisitizo mkubwa kwenye dini, tabia njema na ridhaa. Mali, uzuri au nasaba ni mambo ya pili, lakini msingi wa familia yenye baraka ni kuchagua mke anayemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayeshirikiana katika uchamungu na wema. Ni kijana wako Sheikh Hamis Shali Abdu, wema tunaoutangaza na darasa la kuendelea. Wabillahi tawfik.